Sasa tega sikio mtu Muislamu mwenzangu, msikilize Mtume Muhammad sallam anasema nini. Nani atakayefanikiwa siku ya Kiyama na atakuwa pamoja na yeye katika pepo ya juu ni nani? Mkiomba pepo, Mtume anasema fasalu firdaus. Hadithi Jabiri anayezungumza yuko ndani ya Tirmidhi, anasema an Jabir radhiyallahu ta'ala anhu wardah qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawm alqiyama ahasinukum akhlaqa. Hadithi ndefu. Anasema Mtume Muhammad sallama, hakika katika viumbe wote na wapenda kuliko viumbe wote katika nyinyi, na watakao kuwa karibu na mimi zaidi siku ya Kiyama kwenye daraja ile ya pepo ambayo mtume atakuwa nayo. Katika sisi Waislamu, hii khitabu ni kwa sisi Waislamu, si watu wote, Waislamu. Katika sisi Waislamu, atakayekuwa karibu zaidi na mtume katika ile pepo, mtume anampenda zaidi. Jamani, ukipendwa na mtume maanake umependwa na Allah. Ukipendwa na Allah maanake hapa duniani utafanikiwa. Ni nani? Anasema ahasinukum akhlaqa, ni wale wenye tabia nzuri katika huu ulimwengu. Kama unasali tabia yako haijakuwa nzuri, unafunga tabia haijakuwa nzuri, unatoa zaka, unakwenda hija, tabia yako, na zote hizo ibada ukiziangalia zinakunoa uwe mzuri wa itikadi yako na Mola wako, lakini zinakutengeneza ubadili mwenendo katika maisha yako, uwe ni mtu wa aina tofauti. Zanzibar ilisifika kwa uzuri wake kwa sababu ya watu wake walikuwa wazuri wa tabia, walikuwa wanajielewa, wakarimu kupita kiasi. Zanzibar ni njema, atakaye ni aje. Yale yote leo yameondoka. Turejeshe utamaduni wa sahihi wa Kiislamu kwa kumuiga na kumfuata kweli kweli Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Kinyume chake Waislamu tunafanya juhudi ya kutosha, kumbe mbele ya Allah ni sifuri, hatuna chochote kile, tumekosea utaratibu. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Hadhihi nasiha, hadhihi tadhkira. Uislamu ni ukumbusho. Hizi nasaha hasa katika siku ya leo, Ijumaa leo, Waislamu. Faman shaa, anayetaka mwenyewe kwa hiari yake, ama mimi na mwingine yote hawezi kulazimisha ukaweza, lakini wewe ukiamua, ittakhadha ila rabbihi sabila, tengeneza njia ya salama kurejea kwa Mola wako kwa kufanya maamuzi magumu, kubadilika kuwa katika usahihi unaotakiwa kwa mujibu wa dini yetu na mafunzo sahihi ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala alayhi salatu wassalam, man salla alayya salatan salla Allahu alayhi ashra. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa damir a'daka a'da'a din birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina wa hadina subul salam. Rabbi najjina min adh-dhulumati ila nur birahmatika ya arhamar rahimin. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.